PPTV habari.
Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amemwagiza mkandarasi kampuni ya Kalpataru ya nchini India inayotekeleza mradi wa njia kuu ya kusafirisha umeme msongo wa kilovolti 220 Shinyanga hadi Simiyu kukamilisha ndani ya miezi 18. Dr. Nawanda ametoa agizo hilo mara baada ya kutembelea kambi ya utekelezaji wa mradi huo Malampaka, ambapo kukamilika kwake utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 48 na kumtaka mkandarasi kufanya kazi usiku na mchana.
Miezi 18 tunataka mikataba iishe na umeme tuanze kupata na utekelezaji usiwe una mashaka mashaka, na wamenihakikishia baada ya miezi 18 na kazi itakuwa imekamilika, na sisi watu wa Simiyu tutaanza kunufaika na huu mradi mkubwa ambao pia ni fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa nikutake mkandarasi umalize kazi kwa wakati,
Kuwepo kwa kituo cha kupozea umeme Imalilo Bariadi ni mkombozi kwa wananchi.
na wananchi sasa wataweza kujiongezea kipato. Watakuwa wale wanaotaka kutengeneza welding, wale mafundi seremala, wale wanaotengeneza mama ice cream, mama lishe, kila mmoja kwenye mnyororo mkubwa wa kujiletea maendeleo katika mkoa wetu ambao unategemea umeme pia utakuwa wanufaika.
Meneja wa mradi wa Shinyanga Ibadakuli hadi Simiyu, Mhandisi Adolf Kigombola, hapa anatoa taarifa.
Sehemu ya pili au loti ya pili ya mradi huu ni ujenzi wa kituo kipya cha umeme pale Simiyu ambacho kitakuwa kina uwezo wa kilovolt 220 ambayo inashusha kwenda kilovolt 33 kwa ajili ya kusambaza kwenye mkoa wa Simiyu. Kituo hichi kipya cha kupoza umeme kinategemewa kuwa na uwezo wa megawati 180.
Ahadi ya mkandarasi.
How many days or number of months or years?
Is 18. Now our contract is 18 months.
18 months. Now you have spent how many months?
Yeah. Is almost more than 5 months we have.
Kaimu meneja wa mkoa wa Simiyu Jafet Kalwizira anaahidi kumsimamia mkandarasi huyo ili kumaliza kwa wakati.
Sisi kama wasimamizi na wanufaika wa mradi huu tunamhakikishia Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wa mkoa kwamba tutamsimamia mkandarasi kwa kusaidiana na meneja wa mradi ambaye yuko hapa Simiyu, Engineer Adolf, kwamba kila kitu kwa mkataba na kwa muda ambao umepangwa mradi huu uweze kukamilika.
Mradi huo unajumuisha ujenzi wa kituo cha kupozea umeme Imalilo, halmashauri ya mji wa Bariadi, na utagharimu zaidi ya bilioni 60.